Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na hii issue ambayo ili happen hivi karibuni, ambapo hii bwana inahusiana na issue nzima ya Mama Dangote au mama mzazi wa Diamond Platnumz kuweka wazi kuhusiana na mzazi halisi au baba halisi kabisa wa Diamond Platnumz ambaye si mzee Abdul ambaye tulikuwa tumemzoea, bali ni anafahamika kwa jina la Salum. Anaitwa Salum Idi Nyange ambaye huyo ndio mzazi halisi. Sasa siku ya leo ni kwamba kuna interview sasa hivi imesambaa sana katika mitandao ya kijamii ambayo interview hiyo inamuonyesha mama mzazi wa mzee Salum Idi Nyange ambaye ukizungumzia kifamilia ndiye atakuwa ni bibi wa Diamond Platnumz kwa upande wa baba, yani ni mama mzazi wa wakina Ricardo Momo, ambao inasemekana kwamba Ricardo Momo ndiye baba yake ni mmoja pamoja na Diamond Platnumz kwa mujibu wa Mama Dangote, kama vile jinsi alivyozungumza katika ile show ya Wasafi FM. So kutokana na hilo basi ni kwamba bibi huyu amehojiwa na amefunguka mambo mazito kweli kweli, amefunguka siri nyingi, na siri nyingine ni kwamba zilikuwa hata hazihusiani kabisa na sakata hili, lakini ameamua kuziweka wazi. So ni kwamba bibi amesema kwamba kwanza kabisa hii issue ya yeye ya mwanae Salum Idi Nyange kuwa na mtoto alishawahi kuambiwa na mwanae tokea enzi za uhai wake, ambapo alimwambia kwamba yeye ana mtoto, lakini sasa ni kwamba mama mzazi wa mtoto huyo ameamua ampe mtoto huyo baba mwingine ambaye ndo mzee Abduli. Sasa so kitu ambacho kimehappen ni kwamba kutokana na hilo basi ni kwamba baada ya miaka ilivyozidi kwenda ni kwamba na yeye pia bibi alipata nafasi ya kuonana na mjukuu wake ambaye ndo Diamond, na alishawahi, kwa mujibu wake mwenyewe amesema kwamba alishawahi kukaa naye takriban miaka miwili, walishawahi kukaa pamoja, na pia vile vile kuna baadhi ya nyimbo pia mjukuu wake tokea mpaka anakuja kuimba, kuna kipindi alikuwa akimsikilizisha pia bibi yake, na kuna vitu ambavyo vilikuwa vina happen kwamba anasema kwamba wao walishawahi kuwa familia huko zamani, kwamba Diamond alikuwa akiwa na mahusiano mazuri tu na upande wa familia ile, lakini pia vile vile ni kwamba amefunguka mambo mengine mazito zaidi ambayo hayo sasa ndiyo watu wengi wameyazungumzia, ukiachana hivyo vitu vingine ambavyo tayari vimeshazungumziwa mara nyingi. So ni kwamba huyo mzazi wa huyo mama wa Salum, mama wa Salum Idi Nyange ambaye inasemekana kwamba huyo ndiyo baba halisi wa Diamond Platnumz, ambaye pia ni baba wa Ricardo Momo. So ni kwamba amefunguka na kusema kwamba amegusia issue nzima ya moja kati ya watu ambao ilikuwa inasemekana kwamba ndiye dada wa Diamond Platnumz ambaye anamzungumzia hapa QUEEN DARLIN, na kusema kwamba QUEEN DARLIN ndiye chanzo cha bifu kati ya Diamond na ALIKIBA. Kwa hiyo bibi huyu bwana amefunguka na kusema kwamba QUEEN DARLIN ndiye chanzo cha bifu la Diamond na ALIKIBA kwa sababu QUEEN DARLIN alikuwa akitoa maneno kutoka kwa ALIKIBA na yaleta kwa Diamond, na kwa Diamond anapeleka kwa ALIKIBA, na hicho ni kitu ambacho kilifanya mpaka mama mzazi wa ALIKIBA aamue kumfukuza QUEEN DARLIN. Na pia vile vile kuna kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa akiomba msaada kwa QUEEN DARLIN. Kwa mujibu wa huyo bibi pia amefunguka, amesema kwamba kuna kipindi Diamond Platnumz alikuwa akiomba msaada kwa QUEEN DARLIN, yani apate nafasi ya kwenda yani awe karibu na QUEEN DARLIN, kwa sababu QUEEN DARLIN kwa kipindi hicho tayari alikuwa ni msanii na anafahamika na alishawahi kutoa collab na ALIKIBA, ambapo inasemekana kwamba kwa kipindi hicho alikuwa ni mpenzi wake, yani ALIKIBA alikuwa na mapenzi na QUEEN DARLIN. So ni kwamba mambo mengi sana huyu bibi amefunguka, lakini vitu vingi sana vitu hivyo sasa alivyovizungumza kwa namna moja au nyingine vimetibua mashabiki, kwa sababu kila mtu amekuwa akiwa na maoni yake tofauti tofauti. Kwa hiyo kutokana na vitu vingi sana ambavyo huyu bibi amefunguka, ambayo inadaiwa kwamba huyu inasemekana eti huyu ndiye bibi yake Diamond Platnumz au ndiye mama wa Salum Idi Nyange, ambaye mama Salum Idi Nyange ndiye alikuwa baba halisi wa Diamond Platnumz ambaye sasa hivi ni marehemu kwa mujibu wa Mama Dangote mwenyewe kwa jinsi alivyosema. Sasa watu wamekuja kucomment na kusema kwamba bibi Bibi naye kiki hata haeleweki anaongea nini. Ni kweli kabisa, mwenyewe nimefuatilia hii interview ya huyu bibi kwa muda mrefu, kwa kweli sikuelewa chochote alichokiongea. Sasa huyu hapa Rizzy Roy amekuja amesema kwamba bibi naye anapenda kiki, haijulikani hata anaongea nini. Mbona huyu bibi anaongea kinyume nyume? Sasa muda uliopo ni kwamba inawahusu wao, Kiba anafuata nini? Hebu we mzee koma kabisa. Huyu anaitwa Kiba Pasua Kichwa amekuja kucomment hivyo. Huyu hapa anaitwa Title Heaven amesema kwamba kwa hiyo kwani hayupo kwenye familia ya Nyange? Ameuliza hivyo. Kuna mtu anasema huu mwaka unaenda kwa spidi ya 5G. Huyu anaitwa Peter Parker. Kuna mtu hapa anaitwa Lucy Santava ameandika kwamba Chaunabe tena, ila hii familia imeisha ingia kwa ALIKIBA, bado wanatafuta watafika mpaka kwa Konde Boy ili drama yao izidi kukaa Insta. Yani ni kwamba kwa jinsi inavyoonekana ni kwamba huyu bibi amemuita Queen Darlin ni Chaunabe kwa sababu alikuwa anapeleka maneno pande mbili kwa kipindi kile ambacho alikuwa ana date na ALIKIBA, alikuwa anatoa maneno kule analeta huku, ya huku anapeleka kule. Kwa mujibu wa huyu bibi amesema hivyo. Kwa hiyo watu wamekuwa wakimshutumu sana huyu bibi wakimuona kama vile vitu anavyoongea havieleweki. Kuna mtu anasema kwamba huyu hapa huyu anaitwa Nancy Luther amesema kwamba yani hii familia ina laana. Sasa Queen Darlin ndio anafukuzwa hivyo pia du. Huyu ameshangazwa na hilo. Kuna mtu amesema kwamba bila shaka nyote mmeshafahamu kwamba mimi ndio baba mzazi wa Diamond Platnumz. Shukurani za dhati ziende kwa nyote mliopambania mpaka sasa, na pia vile vile nakubali Jumatatu nitakuwepo na tamko kuhusu hawa wajukuu zangu. Huyu jamaa anajiita Salumu Idi Nyange, ni mtu yani amefungua page anajiita hivyo, kwa amekuja kucomment hivyo. Kuna mtu anaitwa Wina 1307 anasema kwamba kaa Januari imekuwa ndefu kama tamthilia ya Isidingo. Nyange family wameamua kubutua kopo la Kombolela. Kuna mtu anasema huyu hapa anaitwa Jerome, yeye amekuja amesema kwamba sasa hapo ALIKIBA anafuata nini? Yaani kipindi huyu bibi wakati anahojiwa kuhusiana na familia hii ya Nyange na alikuwa anatakiwa atoe historia ya jinsi wao walivyokuwa wanamfahamu Diamond Platnumz hapo mwanzoni na mahusiano kati ya mzee Idi Nyange na Diamond mwanae, bibi akaingia mpaka kwa Queen Darlin mpaka kwa ALIKIBA. Kwa hiyo watu wamekuwa wanashangaa sasa. Kuna mtu hapa anaitwa Abasi Zungu amesema kwamba drama hii malipo ni hapa hapa Instagram. Kuna mtu akasema kwamba sasa bibi huyo bibi anakuwaje tena? Huyo anaitwa Tina ameandika hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Mlagi Priska amesema kwamba Isiaka kaingia choo cha kike, alijua kapata, kumbe kapatikana. Yani Isiaka ni yule jamaa ambaye amemuoa Queen Darlin, alijua labda wanasema kwamba ameingia choo cha kike lakini kumbe amepatikana. Anasema kwamba familia zote tatu tayari, mzee Abdul, Mama Dangote na Bibi Nyange, sasa tunasubiri wakae wakwe wa familia za pande zote tatu. Kuna mtu anasema kwamba dunia simama nishuke, huyu anaitwa Call Me Sophia. Kuna mtu anasema kwamba mambo ni mengi, aibu zote zinatoka na bado. Huyu anaitwa Carlo Boy. Kuna mtu anasema kwamba bibi muongo huyu jamani du. Huyu anaitwa Major 2248 anasema kwamba huyu bibi anaongea vitu vya uongo. Kuna mtu anaitwa Joel Jeremia anasema kwamba huyu mama Nyange chenga tu, hamna chochote anachozungumza cha maana. Kuna yani comment zimekuwa ni nyingi, lakini comment nyingi sana ni kama vile zimemkataa huyu bibi Nyange. Kuna mtu anasema kwamba bado mashangazi kuja kufanya interview au Nyange family kweli ni pambe. Huyu anaitwa Girl Chika. Kuna mtu hapa anaitwa Januari Tambala, anasema kwamba huyo ni Fatuma Matonya. So ni kwamba watu wamekuwa wanashangaa sana kuona hizi interviews zikiwa zinazidi kuendelea, na ni kama vile familia sasa zinaanza, watu wanaanza kutafutwa memba mmoja baada ya mwingine na kuhojiwa kuhusiana na sakata hili ambalo amelianzisha Mama Dangote mwenyewe baada ya kusema kwamba Mzee Abduli si baba halali wa Diamond Platnumz, bali ni baba halali anafahamika kwa jina la Salumu Idi Nyange. Kwa hiyo sasa kwa sasa hivi ni kwamba mambo ni mengi na watu wamekuwa wakiwatafuta sana huu ukoo wa Nyange kufanya nao interview, kuwauliza mawili matatu wanaoyafahamu kuhusiana na Diamond Platnumz, makuzi, maulezi na malezi, na pia vile vile jinsi alivyoishi na Diamond na babake huko zamani, enzi hizo wakati babake bado alikuwa yuko hai. Huyu hapa anaitwa Jacqueline Makweta amesema kwamba maneno Maneno yapi jamani, muda wote huyu bibi alikuwa wapi? Kuna mtu anasema bibi yake nani tena huyu jamani, mimi mbona nachoka. Huyu anaitwa Kajeri ameandika hivyo. Kuna watu wamesema kwamba movie bado tu inaendelea. Huyu anaitwa Feti Kismart. Tusubirie pia mashangazi watakuja kuongea, anaitwa Fina TZ. Kwa hiyo ni kwamba kila mtu sasa hivi anaona kabisa kwamba hizi issue bwana zimekuwa tu ni propaganda zinaendelea mitandaoni. Ni kwamba hii issue sasa hatujui kwamba nani atakuja kumaliza huu utata au kufanya hii issue yote ije kusettle. So dondosha maoni yako kuhusiana na hili, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa tutakokuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha una like, una share na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.